Kufungua masikio yako kusikia na kupokea uponyaji wako,
And to receive your healing. Because the word is medicine.
kwa sababu neno ni dawa.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
God is talking about pastors and the sheep.
Mungu anazungumzia kwa habari ya wachungaji na wachungwaji na kondoo.
Amen, amen.
Amina, amina.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Tithing is not for only the sheep.
Kutoa fungu la kumi sio kwa ajili tu ya kondoo.
Giving is not only for the sheep,
Kutoa sadaka sio kwa ajili tu ya kondoo, lakini pia hata wachungaji.
but even pastors. This is what God told me.
Hili ndilo Mungu aliloniambia.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
And even pastors, we sympathize with the sheep.
Na tunaona pia wachungaji na washirika hatuambii kutoa.
We don't tell them to give. Hallelujah.
Haleluya.
And I know why some pastors don't talk about it, because the sheep always complain.
Najua wachungaji hawazungumzii hili swala kwa sababu washirika huwa wanalalamika
They always ask, where does our money go?
na wanauliza pesa zetu zinaenda wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
They think they are giving to a human being.
Wanafikiri wanatoa kwa ajili ya binadamu,
But every giving we are giving, we are giving it to God.
lakini kila sadaka unayotoa unaitoa kwa Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
Can you go to Haggai?
Twende kwenye kitabu cha Hagai, kwenye kitabu cha Malaki.
Malachi, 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 Malachi. You can open there, you can write.
Unaweza ukaandika na kufungua hapo kitabu cha Malaki.
Amen, amen.
Amina, amina.
Praise the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
You can read in your language. Malachi chapter 3. From verse 6 and read up to verse 10, 12.
From 3 to 12.
6 to 12. Yeah, be very fast, be very fast.
Tutasoma Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi 12.
Because I want to preach and we pray.
Biblia inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba yenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Father, Lord Jesus Christ, I thank you for this time that you have given me to stand before your people.
Nashukuru kwa muda uliotupatia kusimama mbele ya watu wako.
Lord, I thank you for the house that is present here.
Nashukuru kwa nyumba hii iliyoko mbele yake.
And I thank you for your word.
Nashukuru kwa neno lako.
Anoint your word, Lord, so that wherever hear this word
Libariki neno lako Bwana, ili yote atakayelisikia
will not go the way she came.
asiondoke kama alivyokuja.
Let this word be the power to heal your people.
Wanawake wawe nguvu ya kuponya watu.
As I preach, Lord Jesus, come and take over.
Ninapohubiri, Yesu Kristo njoo utamalaki.
Holy Spirit, I welcome you to lead me in the name of Jesus Christ.
Roho Mtakatifu, nakukaribisha uniongoze katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Amen, amen.
Amina, amina.
The Bible is telling us, God is telling us that we are Jacob's children.
Biblia inatuambia, Mungu anatuambia Kwamba sisi ni watoto wa Yakobo
and you have not completely destroyed.
na hatujaharibiwa kabisa.
You never obeyed my laws, even your ancestors stopped following me.
Hatukutii sheria zake na mababu zetu waliacha.
God is saying, come back to me and I will come back to you.
Yesu anasema tumrudie yeye naye aturudie sisi.
Praise the living God.
Na tuna swali kwa Mungu,
What have we stolen from you?
tumekuibia nini?
And the Bible is saying, you have stolen a special gift from me
Na Biblia inasema mmeniibia zaka na dhabihu,
and 1/10
mmeniibia na zaka mimi.
from me. Hallelujah.
Haleluya!
And if you don't bring these things, you'll be cursed.
Na msipovileta vitu hivi mmelaaniwa, mtaharibiwa.
You'll be destroyed. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
So God is saying, we must give a special gift to him.
Kwa hiyo Mungu anasema tunatakiwa kutoa dhabihu zetu,
We must give a tithe.
tunatakiwa kutoa fungu la kumi.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
God is speaking to us.
Mungu anazungumza na sisi.
I don't know how much you give, but the offering, God is talking about a special offering.
Sijui ni kiasi gani unatoa, lakini Mungu anazungumzia dhabihu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
And the tithe, God is talking about full tithe.
Na Mungu anazungumzia zaka kamili kwa Mungu aliye hai.
Praise the living God. So God wants us to give.
Kwa hiyo Mungu anataka tumtolee.
When you give freely, you prosper.
Unapotoa kwa unafanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But if you don't give freely, you continue lacking.
Lakini kama hautoi kwa moyo mkunjufu, utaendelea kupungukiwa.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
So God is saying, bring a special gift.
Kwa hiyo Mungu anasema ni kiasi gani?
How much do you think the special gift can be?
Unadhani dhabihu inatakiwa kuwa kiwango gani?
That is a special offering.
Hiyo dhabihu ni kiwango gani?
God is teaching us how to give a special gift.
Mungu anatufundisha namna ya kutoa dhabihu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
And tithes, he said, bring full tithe.
Na Mungu anasema leteni zaka kamili,
And I will open the doors of heaven and bless you.
nitafungua malango ya mbinguni na kuwabariki.
The tithe is a key to open the heavens,
Zaka ni kufungua mbingu, zikubariki.
to bless you. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
So if you want a blessing, you must give a full tithe,
Kwa hiyo kama unataka baraka, unatakiwa kutoa zaka kamili, sio zaka nusu.
not half tithe. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. How many working women are here?
Wanawake wangapi wako hapa?
If you are a working woman, put up your hand.
Kama ni mwanamke ambaye unafanya kazi, nyosha mkono, pigie Yesu makofi.
Clap hands to Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
The Bible is saying here, verse 10,
Biblia inasema hapa mstari wa 10.
try this, test me, bring 1/10 of your things to me, put them in the treasury, bring food to my house. Test me, if you do these things, I will surely bless you. Good things will come to you like rain falling from the sky, and you have more than enough of everything.
Biblia mstari wa 10 inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
If you're a working woman, it means you earn something.
Kama ni mwanamke unayefanya kazi, ina maana unapata kipato.
Hallelujah.
Haleluya.
How many people say, I don't work, but I dig?
Mwambie Mungu, nani ambaye alikuwa hafanyi kazi lakini nani sio mfanyakazi, ni mkulima? Wanyoshe mikono wakulima.
If you dig, you plant seeds and whatever.
Wakulima wote tunyoshe mikono.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
How many of you rear a chicken?
Watu wangapi wanafuga kuku?
You can raise up your hands.
Unaweza ukanyosha mikono yako.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
How many rear cows?
Watu wangapi wanafuga ng'ombe?
Can you raise up your hand?
Tunyanyue mikono yetu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
How many married women are here?
Wanawake wangapi waliolewa wako
Clap for the Lord.
Pigieni Bwana makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
God is teaching you how to give to Him.
Yesu anawafundisha namna ya kumtolea.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
God wants a special offering.
Mungu anataka dhabihu.
God wants a full tithe.
Mungu anataka zaka kamili.
That means if you are earning some money at your place of work,
Na maana kama unapata kiasi fulani cha fedha kazini kwako, unatakiwa kutoa zaka kamili.
you must give a full tithe. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Can we have someone who says, I earn this amount of money? Just two people.
Nani ambaye anaweza kutuambia mshahara anaupata? Watu wawili anaweza kujitolea na kutuambia kiasi anachokipata.
I'm not taking your money, but I want two people to say, I earn this amount of money.
Sichukue hela yako, ila nataka tu watu wawili wajitolee kusema mimi napata hela kiasi fulani.
Hallelujah. I saw working women. I want a working woman.
Nimeona mmenyosha mikono wanawake mnaofanya kazi.
Two people.
Naomba watu wawili wa kujitolea.
You say, I stand up. Can you come nearby?
Unaweza ukaja hapa.
Where is another one?
Mwingine, mtu mwingine wa kujitolea,
Where is another lady? Another working woman.
mtu mwingine anayefanya kazi.
Now you're fearing because you think I'm taking your money.
Sasa mnaogopa kwa sababu mnafikiri nachukua.
Praise Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah. 1, 2 people.
Haleluya. Nataka watu wawili.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah. Clap for them.
Haleluya.
Clap for them.
Wapigieni makofi, wapigieni makofi.
Hallelujah. Can you take the microphone?
Haleluya.
How much do you earn every month?
Napata kiasi gani kwa mwezi? Napata milioni 3 na 3.6 million.
3.6 million, that is the Tanzania money. Can you clap for her?
Pigieni makofi.
Can you clap for her?
Pigieni makofi.
Uh-huh. And mama?
Na mama
This mama?
Basic Sani 1,600,000.
Yes?
1.6 million.
Why 1.6 million? Can you clap for these ladies?
Wapigieni hao makofi, wanawake hao makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the living God.
Kwa Mungu aliye hai.
Now God is talking about tithes and offering.
Sasa Mungu anazungumzia kuhusu zaka na dhabihu.
Amen, amen.
Amina, amina.
The Bible says, Jesus said, test me. When I talk about the Bible, I mean Jesus.
Ninapozungumzia Biblia namaanisha Yesu. Yesu anasema
Because Jesus is the Word of God.
kwa sababu Yesu ni neno la Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the living God.
Kwa Mungu aliye hai.
Can I have someone who is rearing chicken and stand here?
Nataka mtu anayefuga kuku asimame hapa.
Amen. Mama, don't you go.
Don't go back.
We are preaching together to calculate for us, for this first mama.
Nataka mtapigie
Clap for this lady here.
mpigie
Can you clap for mama? She's rearing chicken.
Pigieni mama anafuga kuku.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Someone rearing cows, can you come?
Mtu anayefuga ng'ombe njoo mbele.
This one's for cows. This one's cows. Chicken. Chicken and cows. Glory, clap for her.
Pigeni makofi.
Praise the living God.
Kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Now God is teaching us how to give to Him.
Sasa Mungu anatufundisha jinsi ya kumtolea.
Amen, amen.
Amina, amina.
Can we have a mathematician who can calculate for us?
Nataka mwanahesabu ambaye atatupigia hesabu.
The one who gets 3.5 million, yes.
Mtu anayepata milioni 3.5.
Can someone calculate for us and tell us how much tithe she can give to God?
Atuambie mtu anayepata milioni 3.5 anatakiwa kutoa zaka kiasi gani?
350,000 shillings.
3.5 za Kitanzania.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the first part of your harvest.
Hilo ni sehemu pato la kwanza.
Hallelujah.
That is the tithing to God.
Haleluya. Hiyo ni zaka kwa ajili ya Mungu.
Even you who is there,
Hata wewe uliyepo huko, unapopata kipato,
when you are earning, you know that you get your money like this before you buy a chicken, you buy a cloth, you buy what? First move God's money.
unapopata tu pesa yako, kabla hujanunua nguo, kabla hujanunua kitu chochote au kufanyia chochote, toa kwanza zaka
And the special offering, God has not told us.
na dhabihu Mungu aliye hai.
Amen, amen.
Amina, amina.
So you must give tithe.
Wewe unatakiwa kutoa fungu la 10, zaka kamili.
Full tithe. Hallelujah.
Haleluya.
The one in red, how much? 1.5. How much is tithe?
Ni anayepokea shilingi milioni 1.5 anatakiwa kutoa zaka shilingi ngapi?
150. Can you clap for her?
Pigieni makofi.
You get your money like this.
Unapata hela yako hivi,
Don't steal from God.
usimuibie Mungu.
If you don't give tithes, the Bible calls you a thief.
Usipotoa zaka, Mungu anakuita wewe mwizi.
It is very bad for God to call you a thief.
Ni vibaya mno Mungu akikuita wewe mwizi.
When they are beating a thief out there, you all say, let her die.
Wakiwa wanampiga mwizi kule nje, wanaosema mwache afe,
And when you are thief number one.
na wewe ndio mwizi namba 1.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
Now about the one who is rearing cows and
Na mtu anayefuga kuku pamoja na ng'ombe, tukufu kwa Mungu aliye hai.
praise the living God. Amen, amen.
Amina, amina.
Can you go to the book of Proverbs 3 verse 9?
Tusome Mithali 3:9.
3:9. You are there, you are in English, you can read because sometimes God just bring the word.
Biblia inasema,
3:9.
mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Honor the Lord with your wealth and the first part of your harvest.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako.
Then your grains will be full of grains and your barn will be overflowing with wine.
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Honor the Lord with your wealth.
Mheshimu Bwana na mali yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You have cows, you have chicken.
Una ng'ombe, una kuku.
The first cow,
Ng'ombe wa kwanza,
when the first cow produced,
ng'ombe wa kwanza akizaa,
the first cow belongs to who?
ng'ombe wa kwanza ni mali ya nani?
Can someone tell us?
Mtu mmoja atuambie.
It belongs to God.
Anatakiwa kupewa Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. We are getting curses from God because we are not faithful
Tunapata laana kutoka kwa Mungu kwa sababu sisi sio waaminifu
with God's money.
na mali za Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
You must give the first part of your harvest.
Unatakiwa kutoa fungu la kwanza la pato la kwanza la mazao yako.
Amen, amen.
Amina, amina.
People fear to get their cows to the church.
Watu wanaogopa kuleta ng'ombe zao kanisani.
People fear to bring their goats from the church.
Watu wanaogopa kuleta mbuzi zao kanisani.
Are there some who are rearing goats?
Wangapi wanafuga mbuzi?
Can you raise up your hand?
Nyosheni mikono.
Can you stand up?
Simameni. Mnaofuga mbuzi simameni.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Those ones are rearing goats.
Wale wanafuga mbuzi.
Amen, amen.
Amina, amina.
When your goat could produce or give birth to,
Mbuzi wako akizaa
what do you do?
unafanya nini? Mtu mmoja atujibu.
Can someone answer?
Mtu atujibu.
You give it to church.
Unaileta kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
When people bring for me goats.
Watu wakiniletea mimi mbuzi.
Amen, amen.
Amina, amina.
You have children, you can sit. There are even these ones here.
You know, when they give us, you become happy, you boast, you say, hey, things are really, my cuckoos, my goats, you are very happy about it.
Unajua mifugo ikizaa unafurahi,
But you have forgotten your God,
lakini unamsahau Mungu wako ambaye anakutunzia.
who keep them for you. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
So you must bring tithes to the Lord.
Kwa hiyo unatakiwa kuleta zaka kwa Mungu.
How many say that I'm very faithful, I give tithes every month?
Wangapi wanasema mimi ni mwaminifu, natoa zaka kamili kila mwezi?
Just raise up your hand and wave to God.
Nyosha mkono wako na umpungie Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
They are not more, they are not even 20.
Hawafiki hata 20.
Hallelujah.
Haleluya.
If you give, you must always be faithful.
Ukitoa unatakiwa kuwa mwaminifu wakati wote.
Amen, amen.
Amina, amina.
Can you open Luke chapter 16?
Fungue Luka 16.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
16:10.
Luka 16 mstari wa 10.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I know you are learning something.
Najua mnapata kitu.
Amen, amen.
Amina, amina.
16:10, what does it say? Do you have a Bible? Can you read for us?
Nasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah. If you are honest in the little one,
Haleluya. Aliye mwaminifu katika lililo dogo,
even when you get a big one, you must be faithful.
hata ukipata kubwa utakuwa mwaminifu.
You get little, be faithful.
Ukipata kidogo kuwa mwaminifu, ukipata zaidi kuwa mwaminifu.
You get much, be faithful. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
You be faithful to God.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Mama, have you ever sold your cow and brought tithes to God of a bull?
Wamama, umeshawahi kuuza mbuzi wako? Umeshawahi kuuza ng'ombe wako ukaleta fungu la 10 kanisani?
Hallelujah.
Haleluya.
Clap for her.
Pigieni makofi kwa Mungu aliye hai.
Praise the living God. Amen, amen.
Amina, amina.
God is going to multiply you.
Mungu anaenda kukuongeza.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
How many say today I give and I forget?
Wangapi huwa wanasema mimi huwa natoa leo, kesho nasahau? Anyoshe mikono.
Amen, amen.
Amina, amina.
Now you are fearing to raise up your hand.
Sasa mnaogopa kunyosha mikono.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Can you open Proverbs 10 verse 11 verse 24?
Tufungue Mithali 11 mstari wa 24.
Proverbs 11, I'm going to tell you to sit. You are tired of preaching the gospel.
Atawaambia msichoke kuhubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen. I said Proverbs 11. Proverbs 11, verse 24.
Mithali 11 mstari wa 24 unasema,
Hallelujah.
kuna kama unajua wewe ni miongoni mwa wale wezi,
No, you are one of the things. I'm not condemning anyone.
mimi simhukumu mtu yoyote, ni Yesu anayesema.
It is Jesus saying. You just take away BABYIRYE and see Jesus.
Wewe simama pembeni umuone Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when you are repenting, you are repenting to God.
Hata unapotubu unatubu kwa Mungu
So that you remove that thing which is holding your miracles.
ili uondoe kile kitu kinachoshikilia baraka zako, kinachoshikilia baraka zako na muujiza wako, uponyaji wako.
It is holding your blessing. Your healing. Hallelujah.
Haleluya.
Can you give us a song? Where is the choir here? One, come.
Kiongozi wa sifa, tupo wimbo mmoja
Mama, come and give us a song which is taking us to repentance.
ambao utatuongoza kwenye kutubu.
Mean it when you are singing.
Unapoimba maanisha.